Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa mambo ya ndani ndugu yetu Masauni, Mheshimiwa mwenyekiti wa Mwenye Baraka Islamic Foundation na mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu mkuu wa msikiti wa Maamur Sheikh Isa Othman, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Muhidini Mkwegore, Mheshimiwa katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, Mheshimiwa katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Musa Hemed bin Juma, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi Ibnu Sheikh Alhadi, Mheshimiwa mshauri wa Baraza la Ulama na Sheikh wa mkoa wa Arusha Sheikh Shabani Juma, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa ambao nimewaona, Sheikh Kabeke, Sheikh Kabaju, Sheikh Kadidi, Sheikh Kakulukulu na wengine wale ambao sijawaona, mashekhe wa wilaya ambao nimewaona wote wako hapa, mashekhe wa taasisi mbalimbali, Sheikh Mbwana Urari, Sheikh Nurdin Kishki, mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa Sheikh Khamis Ibn Said Mataka, mashekhe wote kwa ujumla mliohudhuria na viongozi wa baraza mbalimbali, kila mmoja kwa ngazi yake, wageni waalikwa, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, kama kuna wakina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuna jambo kubwa sana ambalo ni nyinyi kama mlivyoalikwa kuja kushiriki katika kukipitia kitabu kilichotungwa na Sheikh Isa Othman chenye anwani ya kitabu cha Uislamu, ya kuzungumza Uislamu na uzalendo. Hiyo anwani ni anwani kubwa sana na muhimu, Uislamu na uzalendo, jambo ambalo limesahamuliwa sana, lakini nimshukuru Sheikh Isa baada ya kunisikia juu ya swala la uzalendo, kulisemea semea sana, akasema, Shekhe, unaniruhusu niandike? Akamwambia andika, hata kama mijaladi miwili, wewe andika tu. Na haja sana na swala la uzalendo ambalo kama alivyosema mwenyewe katika hotuba yake, yawezekana watu wakaona Uislamu mbali na uzalendo ni kitu kingine, havina maingiliano baina ya uzalendo na Uislamu. Inawezekana watu wakawa wanafahamu hivyo. Uislamu ni kitu kilichopanuka sana, na kwa uwanja huo ameandika kitabu hicho chenye anwani ya Uislamu na uzalendo. Kazi yenu nyinyi ni kupitia kitabu hicho harfan harfa mpaka mwisho, Kuona mnaweza mkafanya taadili, imma kuongeza au kupunguza au kuweka faida zaidi kwa maslaha ya watu wetu tunawakusudia ambao ni Waislamu wa Tanzania kuweza kusoma kitabu hicho na kufaidika na kuibadilisha jamii. Na mimi naamini kitabu hicho sio kwa sababu ya Uislamu peke yake, sababu vitabu vyote husomwa na watu wote. Tatokea na hata sio kwa Waislamu kusoma ili kujua neno uzalendo lina faida gani na linakaa katika nafasi gani. Kwa kazi yenu nyinyi ni kuangalia kitabu hicho na kukipitia kwa makini na kuona mnasaidia na nyinyi kiasi gani ili swala la kwamba muitwe mashehe kwa aina mbalimbali, na ndio maana si kama kuna watu wa BAKWATA peke yake hapa, kuna watu wa aina mbalimbali na taasisi mbalimbali, kwa sababu sote tunajenga jengo moja kama nilivyosema pale msikiti wa Manyema. Mmeitwa ili kukipitia kitabu na kuona kwamba tunakiweka katika sura ya kuwa chepesi kusomeka na chepesi kueleweka. Kazi hii ndio kazi mtakayoifanya baada ya hapa, lakini mimi nimeambie tu kumekumbusha kwamba innal mustashara mu'taman alhaditha, innal mustashara mu'taman fa idha stushira falyushir bima huwa ahlu. Wewe muda kuwa umeitwa katika jambo hili, jua ni mtu ulioaminiwa. Kwa hiyo ushauri wako uwe ni ushauri uliokuwa na ikhlas, usiwe ushauri wenye hasadi kwamba kwa nini kaweza kuandika kisha ukatia vitu ambavyo havimo, utaka kukipotosha na kukiharibu malengo ya kitabu kile. Fa idha stushira falyushir ila akhir alhadith. Kwa hiyo mna kazi moja ngumu sana ambayo Mungu anawatazama. Yaani Mungu anawatazama, mtatoa ushauri gani? Mtatoa marekebisho gani? Mtaona ni kitu gani muhimu kuwekwa katika kitabu hicho? Huenda mtungaji labda amesahau ni kitu gani. Sasa mwatazamwa na Mungu katika nyoyo zenu, ikhlasi mnayo? Mnaweza mkafanya linalotakiwa kama alivyoamini mwenyewe mtungaji kwamba nyinyi ni watu wazuri, watu wema, na ambao mtakachokifanya ni sawa kwa manufaa ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla juu ya swala zima la uzalendo. Hapa ndipo nilipopaona nipaguse, ili kila mmoja akisimama kuangalia iwe ni pamoja na takwa na ikhlas, sio kwa maana ya kukosoa au kufanyaje. Hakuna mtu amekamilika, alkamalu lillah. Na katika jumla ya jambo zuri ni kule kuona siwezi kukitoa kitabu mpaka niwaite watu wengine, na ndio kawaida ya kutunga. Ukitunga unawaita, unawapa wenzako wawili, wanakipitia, wanakaa nacho, wanakuja kukupa ushauri mpaka kinakamilika kwenye kitabu, inaonekana kitolewe. Ndio namna ya kitabu kinavyoandikwa. Sasa Sheikh Issa amefanya jambo moja kubwa la kuwaita watu wengi wenye nafasi mbalimbali, wengine mashekhe wa mikoa, mashekhe wa taasisi, walimu wa madarisi, wanawazuoni mbalimbali na watu wenye hikma mbalimbali, wenye kujua ulimwengu mbalimbali, pia wote wako hapa, watu ambao wanajua namna ya kuongoza. Wa ala muqaddimatihim waziri wa mambo ya ndani ambaye Mungu kampa uwezo wa kujua mambo mengi na kukaa katika nafasi nyingi ambazo zinampa uzoefu wa mambo kama haya yenye maingiliano katika jamii. Niwaombe mwe makini katika jambo hilo, na msikitazame kitabu, msimtazame mtungaji, tazameni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatazama kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Ndio kazi ya Mungu. Yaani hata ile jicho ukamtazama mtu akafanya khiana lile jicho, Unamtazama mtu, kumbe jicho lako linafanya khiana, linaonyesha kwamba humpendi yule mtu, unamkasirikia, unajisikia kigegezi kusimama kwake au kutembea kwake au kukaa kwake, unajisikia vibaya. Jicho linafanya khiana namna hiyo. Watu wengine hawajui kama lile jicho linafanya khiana, lakini Mungu anaona. Wewe endelea na khiana yako tu, lakini Mungu anaona. Kwa hiyo mkisimama, msimame barabara kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeharibikiwa sana sisi kwa sababu ya khiana. Akifanya mtu jambo zuri, mtu mwingine alikuwa na khiana, mwingine kitabu gani shida nini? Amekuiteni mtu, amekutakeni ushauri, na nyinyi mwingie katika musahama. Wewe unafanyaje jambo la namna hiyo? Lakini nataraji kwenu nyinyi Mwenyezi Mungu atajalia mtakaa vizuri. Kuna maneno ya Abu Amr Ibn al-Ala anasema, al-insanu fi fushatin min aqlihi wa fi salamati min afwahi nnas ma lam yada kitaban au yaqul shi'ra. Anasema mtu yuko katika nafasi katika akili yake, ana nafasi katika akili yake na haisumbuki tena, na anakuwa amesalimika na makanwa ya watu, amesalimika na vinywa vya watu, midomo ya watu, kusemwa maana yake na watu, amesalimika kusemwa na watu, kuguswa guswa na watu, muda wa kuwa hakuandika kitabu, muda wa kuwa hajatoa mashairi, hakuna hata shairi moja ameandika kisha watu wakalisoma, au hakuandika kitabu chochote mwenyewe kajikalia tu. Mtu huyu akili yake ina nafasi tu, imepumzika na amesalimika mtu huyo na ndimi za watu kumsema sema, kwa sababu hakuna cha kumsema. Anasema na nini wakati hana kitabu cha kusoma? Man sannafa faqad istahdaf, mwenye kutunga ameweka dango. Yoyote aliyetunga ameweka dango, yaani ameweka kitu kama goli, kama target, kila mmoja anataka kutupia pale pale, kila mmoja anataka kutupia pale pale. Man sannafa faqad istahdaf. Kwa hiyo nimpe nguvu na kumpongeza Sheikh Issa Othman kwa ujasiri wa kutokuogopa haya aliyoyasema, kwamba nikiandika watu hawatanikosoa, nikiandika watu hawatasema. Ndio wengi mashekhe wenyewe hamtaki kuandika kwa sababu hiyo. Nikiandika watu watasikia, oh, kasema nini, hadithi dhaifu si nini, tustamalu fi fadail al-a'mal. Maana kwa hiyo nikupongeze Sheikh Issa kwa kazi nzuri, na haswa hii anwani ya uzalendo ni jambo moja kubwa sana linalohitajika katika nchi yetu kwa sasa. Na kitabu hiki Mwenyezi Mungu akijalie kiwe katika aturathul Islami, ili kiweze kusaidia hata huko tunakokwenda. Utamu wake na umuhimu wake hauishi, yani hakiwezi kuwa ni kitabu kitakwisha alafu watu hawana haja nacho. Itakuwa kina haja, kina haja, kina haja ila qiyami saa. Na wewe kwa kazi hii ndio yale yale maneno tunasema siku zote, khairun nasi anfauhum linnas, bora wa watu ni yule ambaye ana manufaa kwa watu, anawanufaisha watu. Nyinyi ni mashekhe, lazima muwe na kazi ya ushekhe, kazi ya kusomesha. Usikubali uamke asubuhi usomeshe hata Irshadul Muslimin. Lazima usomeshe vitabu, somesha Irshadul Muslimin, na somesha Fathul Muin, somesha Minhajul Talibin, somesha, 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 somesha nahwu, watu wajue namna ya kutamka vizuri, wasio na broken broken broken. Jamil almantiqa bin nahwi faman yuhram al-i'raba bin nutqi ikhtabal. Lazima wafundishe watu, watu wajue grama ya Kiarabu vizuri, sio hivi hivi tu. Kwanza utakuwa unadanganya watu, utawafasiria watu Qur'ani, wewe mwenyewe huna ilmu inayokufanya mpaka wewe unajua Qur'ani. Somesheni kama mashekhe. Mimi kiongozi wenu wa juu namhimiza mfanye kazi ya kusomesha. Kiamka asubuhi tu unaweza ukasomesha Irshadul Muslimin watu 1000. Wewe ni bora zaidi kuliko mwenye kusomesha Minhaji mtu mmoja. Nimeeleweka si mpaka hapo eh? Wewe Irshadul Muslimin, wewe ni bora zaidi. Umesomesha Irshadul Muslimin na wewe watu 1000 wamenufaika, wanajua kuswali, wanajua hivi. Mwingine ji shekhe binti sio Minhaji ndio, lakini mtu mmoja tu wewe usomeshe, Wajua wewe tu, lakini hujawahi kusomesha, haina faida ile elimu yako. Elimu lazima iwe na manufaa. Kwa hiyo shekhe anafanya jambo kubwa sana, na labda ni jaribu kuwasogeza Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahmatullahi alayhi, tunamuita Sheikhul Madhhabi. Kama unasoma vizuri madhhabi ya al-Imam Shafi'i, huyu ana jina anaitwa Sheikhul Madhhabi. Nani? Yahya bin Sharaf an-Nawawi. Na huyu ni An-Nawawi, sio An-Nawawi, ni An-Nawawi. An-Nawawi mwingine, Yahya bin Sharaf an-Nawawi alikaa pale Dimashq kwa muda mrefu alisomesha, na kwa kuwa anajua mtu anatakiwa atafute riziki iliyotokana na jasho lake, alimwambia kaka yake, mimi nataka nikae, kazi yangu kutoa fatwa, kazi yangu kutunga vitabu, kazi yangu kusomesha, lakini nitapata wapi riziki yangu? Lazimika kutoka kwenda kutafuta riziki. Nikitafuta riziki kwa nguvu za kutafuta riziki, sitakuwa na muda mzuri wa kusomesha. Alikuwa kaka na duka kubwa, kufanya biashara kubwa. Akamwambia, wewe usiguse kitu chochote, endelea kufanya kazi ya Mungu, toa mawaidha, somesha, toa fatwa, andika vitabu, chakula chako kitatokana na mimi. Akafanya kazi hiyo, ndio ile unavyomuona Yahya ibn Sharaf an-Nawawi kwa daraja aliyokuwa nayo. Lakini siku moja aliulizwa, mbona hujaoa mpaka sasa hivi? Unajua hutakuwa mashuhuri wewe. Watu wanakuwa mashuhuri kwa sababu ya kuoa na za watoto na kwenda julikana fulani bin fulani. Akasema, mimi nitajulikana zaidi kuliko aliyeoa. Ama kwa nini? Mimi nimetunga vitabu na naendelea kutunga vitabu, kwa mimi nitajulikana zaidi. Na kweli Yahya ibn Sharaf an-Nawawi anajulikana zaidi mpaka leo, katunga vitabu vingi sana kwa ajili ya manufaa ya Uislamu, na hasa katika elimu ya sheria ameandika sana. Nisichukue muda mwingi, niwatie nguvu na niwape moyo na tuone sisi ndio sisi. Siku moja nilisema katika mawaidha fulani, sikumbuki wapi, lakini nilisema kwamba tusitegemee kuwa na mashekhe wengine zaidi yetu sisi. Hakuna mashekhe, ni sisi. Sisi ambao ni watu wazima sasa hivi ndio wazee wenu, na nyinyi mlio vijana ndio mko nyuma yetu mnatufuata, ndio mnatakiwa msimame na mambo ya kusimamia dini kwa namna zote. Hakuna tena mahala pengine. Tulikuwa tunategemea sisi, hawapo kina Sheikh Muhammad Ayub. Kwafikia mahala kuna hata kutalii huna haja. Sasa si utapita tutakuuliza na kwamba hilo kwanza. Sasa hakuna mashekhe wote Dar es Salaam wakubwa kwa wapi? Sharif Abdul Qadir Junaidi kwa wapi? Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili kwa wapi? Sheikh Abdallah Chaurembo yuko wapi? Sheikh Mzee Bulali Komorian yuko wapi? Mashekhe wote muondoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi ndio mashekhe wenyewe. Kwa hiyo tufanye kazi ile ambayo wameifanya wao ya kutunga tunga vitabu bila kuogopa kwamba kuna watu watajaribu kukosoa au nini. Jambo lililofanywa na shekhe, kuna msemo wa Kiswahili unasema, tusiposema sisi atasema nani? Na tusiposema sasa tutasema lini? Na tusiposema hapa tutasema wapi? Haya maneno makubwa umeyakamata haya. Tusiposema sisi atasema nani? Tusiposema sasa tutasema lini? Tusiposema hapa tutasema wapi? Hizi ndio nafasi, alfursatu dhahabia athamina. Hii ni nafasi, ni golden chance wanasema Waingereza. Kwa hatuna nafasi, lazima tuzungumzane, tuambiane. Kwa hiyo nirudi tu katika kuwaomba tusimame vizuri katika kutoa ushirikiano katika kukijenga kitabu hiki, baadaye tuendelee na mambo mengine. Nikupeni jambo moja ambalo ndio tatizo la hapa Tanzania au East Africa. Hatuna ile silka ya kutunga vitabu au kuandika, hatuna. Lakini wenzetu nchi za Kiarabu kila siku wanaandika, kila siku ya Mungu wanaandika, kila siku ya Mungu wanaandika. Mashekhe wafanyakazi wanaandika, kila anaweza kuandika anaandika, Naangalia hali iliyopo, mambo yalipo. Ngojeni, kuna kitabu kinaitwa Ar-Risalatul Jamia au jina nyingine inaitwa At-Tadhkiratun Nafi'a, inafahamika sana katika madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i. Kitabu kile usifikiri kimekuja kuja tu hivi. Lazima ujue sababu ya kutungwa kwake. Kitabu kile ilipoonekana ulimwengu umeingia ufisadi, watu hawana uzalendo, watu hawana maadili, watu wameharibika. Mashekhe walikutana wakamwambia Sheikh Al-Habib Zain kwamba andika kitabu chenye kuzunguka katika mzunguko huo. Akajifungia akaandika kitabu At-Tadhkiratu Nafi'a au Ar-Risalatu Jamia. Angalia hata title ya majina yake mawili, Ar-Risalatu Jamia au At-Tadhkiratu Nafi'a, utaona kinavyoendana na kile kitabu na jinsi alivyoambiwa na mashekhe wenzake. Wakakipitia mashekhe wenzake wakasema kiko sawa. Sasa kila mmoja katika sisi akisomeshe, kila mmoja katika wao akashika kukisomesha kitabu kile, kikasomeshwa mpaka kimekuwa maarufu, mpaka kimo ndani ya syllabus ya masomo katika fiqh ya al-Imam Shafi'i. Sasa ndio wakati huu umefika, kama anatokea mtu anaweza kuwa na nguvu ya kuandika. Nilimwambia maneno mengi Sheikh Isa. Mara kwanza kabisa tuliona kwamba tutengeneze kitabu cha Kiswahili cha mambo ya mirathi. Nikampa kazi hiyo akaandika. Nadhani katika mikono yenu mnacho kitabu hicho. Nadhani hapa leo itakuwa kitabu hicho kipo Sheikh Nasib. Lakini baadaye tukazungumza habari ya mambo ya ndoa na talaka. Akaandika kitabu cha ndoa na talaka. Sikumbuki kama uliwahi kuandika kile kitabu cha huququ zawjain. Bado nilimwambia andika kitabu cha huququ zawjain, yani haki ya mwanaume juu ya mwanamke na haki ya mwanamke juu ya mwanaume. Na amekuwa ni mwepesi kuandika. Na tukazungumza tuandike juu ya Uislamu ulivyoweza kuingia Afrika Mashariki, na sikwambii kwetu Tanzania hapa. Kwa hiyo ameandika kitabu hicho, amefika mahala pazuri, na kila mara ananiambia, anamwambia hapo kadha, hapa hivi, hapa hivi, mpaka kitabu insha Allah taala baadaye kitatoka. Ilikuwa kitoke kabla hii ya uzalendo. Hii ya uzalendo tumeitanguliza kutokana na umuhimu wake uliopo. Kwa hiyo nakushukuru na kupongeza Sheikh Isa kwa kuwa mwepesi. Mashekhe mliobakia wote muwe wepesi wa kuandika. Sheikh Shaban Juma kwa mtu mzima, lakini anaweza kuandika pamphlet mbili tatu. Sheikh Hamisi Mtupa mpo, Sheikh Chizenga, Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh Musa, andikeni. Hata mimi nimeamua kuandika sasa hivi, nimeamua kuandika na kufasiri. Alafu niwahusie baraza la ulama hapa pamoja na mashekhe wengine, kuna vitabu vinaingia ingia madukani, lakini havijapitiwa vile vitabu, havijapitiwa. Kuna baadhi ya fulani mimi niliwahi kuvindua na kupitia pitia, nikaona kuna mambo ya maajabu ndani yake. Hata tafsiri tu ya Kiarabu kwenda kwenye Kiswahili, jalla jalalu, kuna vitu vya ajabu. Sasa huenda watu wengine wana gharadhi nyingine, wana gharadhi ya kutoa msaada wa Uislamu, kutaka labda mtu apate pesa, apate, anaamua kuandika andika. Lakini kuandika kuna masharti kwamba mtu akiandika lazima kipitiwe kitabu kiangaliwe. Ndio maana ikaonekana lazima muitwe, mkipitie kitabu kile, mtoe maoni yenu, mtoe fikra zenu, ikishakuwa tayari kama alivyosema Sheikh Isa, takileta kwangu, nitakipitia tena upya. Baada ya hapo takiruhusu kianze kutumika kwa maslahi ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Nafupisha hotuba yangu, ninaombea Mungu kazi hii iende vizuri, iwe na mafanikio, tuweze kwenda katika hali hii kila siku na kila mara. Na wasia wangu wa nyinyi pia kuingia kazini kuandika andika, fanyeni kwa ajili ya kunusuru umma na nyadhi zenu, na nyinyi makhutaba ambao mko mnatumia membari kila siku ya Ijumaa, wahimizeni watu kuwa na uzalendo wa kusoma vitabu. Watu si wasomaji wa vitabu, watu si wasomaji wa vitabu kabisa. Kiandikwa kitabu mtu anakipita tu, hana uzalendo. Ukichukua na watu wa nje, ukiona kwa mfano watu wa nje wakija nchini hapa wanakimbilia kwenda maktaba kwenda kutafuta vitabu wanasoma, lakini sisi wenyewe vitabu vilivyomo ndani humu hatuvisomi.
Abdullahi Saleh Al-Farsi ameandika vitabu vingi, ni watu hawasomi. Ya Sheikh Muhammad Ayubu ameandika vitabu vingi, ulinde Uislamu wako. Sinataka ndio ujue Uislamu unaharibika wapi. Watu hawana uzalendo wa kusoma. Kwa hiyo mnaposimama katika member, jaribuni pia kutengeneza mada ya kuwahimiza watu wawe na uzalendo wa kusoma ili wajue dini yao na wajue na dunia yao. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.